Ndugu mtazamaji, tupo pamoja katika kipindi chetu cha Recipe for Law, na siku ya leo tuko hapa Mpanda Hoteli na washikaji zangu wa kituo cha bajaji cha Mpanda Hoteli, na mada yetu ya leo itakuwa ni mikataba ya bajaji. Nitasikia kutoka kwao namna ambavyo mikataba huwa inavyokuwa kwa upande wao, lakini na mimi pia nitawapa somo ya namna gani mikataba inavyotakiwa kuwa kisheria. Tutakuwa tunapiga stori katika kufahamu moja mbili tatu kuhusiana na mikataba ya kisheria kwa mtazamo wao, lakini na mimi pia nitawapa mtazamo wa sheria. Hivyo karibuni sana, tujiunge pamoja katika session yetu ya leo ya Recipe for Law. Nafahamu kuna changamoto nyingi sana kuhusiana na mikataba ya bajaji, kwa sababu sisi tunapokuwa maofisini tunaona yani namna gani watu wanakuja pale ofisini kuelezea kwamba labda bosi wake amevunja mikataba kwa sababu moja mbili tatu, au anakuja ofisini kwamba yeye, naomba unieleweshe kifungu fulani cha mkataba kinamaanisha nini, kwa sababu naona kama bosi wangu simuelewi. Wewe kama mwenyekiti hapa, hebu naomba tutangulizie kwanza utangulizi kidogo wa kutupa kidogo kifupi kwamba biashara hii ya bajaji ikoje, lakini na mikataba huwa mnafanyaje kama bajaji kwa pamoja, yani kwamba huwa inakuwaje, mnaenda kuandikishana wapi na huwa mnafuata utaratibu gani mpaka mtu kupata bajaji ya mkataba na vitu kama hivyo. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Samuel Kashamakula alimaarufu kama Mkombe, ni mwenyekiti wa kituo cha Mpanda Hoteli. Pia niwashukuru sana kututembelea katika kituo chetu cha Mpanda Hoteli kwa sababu mmekaa sana ofisini huko, lakini mmeona ni vyema tutembee kwenye jamii za watu kupata changamoto moja mbili tatu. Tunashukuru sana, na pia niseme kwamba kwa kweli tunapitia changamoto sana kuhusu hizi mikataba zetu. Tunaingia mikataba na mabosi zetu, lakini inafika sehemu tunavunjiwa mikataba kwa kutokujua sheria. Lakini kwa sababu mmefika hapa, naamini hii changamoto itatatuliwa na watu watauliza maswali yao, wataeleza jinsi inavyokuwa kwenye mikataba, utawapa waledi wako na wao watakuelewa, na pia tutakwenda kufahamu kwamba kumbe unapokuwa umeandikisha mkataba kati ya wewe na bosi, inakupaswa ufanye kitu gani, ili mwisho wa siku tuje tukajenge mazingira mazuri kwa vijana wetu ambao wanafanya kazi kwenye huu mkoa wetu wa Katavi.
Asante. Sasa labda niwaulize kwa nyie wenzangu, ukisikia neno mkataba, yani neno tu mkataba, kwa uelewa wenu, labda nipate mtu mmoja niambie mkataba ni kitu gani, yani kwa uelewa wenu.
Maana ya mkataba, naelewa mkataba ni makubaliano kati ya wewe na tajiri mliokaa mkafunga ndani ya makubaliano yenyewe watu wawili, kati ya mwenye chombo na dereva. Mnapokuwa mmekubaliana, mimi naamini ule ndio mkataba kwa uelewa wangu ninavyoelewa ndio.
Hapo tumepata kwamba mkataba ni makubaliano ya watu wawili. Nyie mnavyoandikishanaga mikataba huko na mabosi wenu wa bajaji, yani mwenye bajaji yake, huwa yanakuwaga ni makubaliano ya pande mbili au unaletewa mkataba una sign? Yani natamani kujua uhalisia huwa inakuwaje.
Asante. Kwa jina naitwa Bwana Charles January Kayungilo, alimaarufu sana napenda kuniita Kudaba. Yaani kwa maana kwamba swala zima la mkataba wa sisi kati ya bosi mwenye chombo na sisi madereva, kuna mkataba tunaopewa sisi asilimia kubwa unabezi kwa mtu mmoja. Ule mkataba unabezi kwa mwenye chombo tu asilimia kubwa, kwa maana kwamba dereva ule mkataba kuna upande ambao unakuwa unambana, kwa sababu mikataba mingi zinatengenezwa na mabosi. Kwa maana kwamba mtu anapokupa chombo unaletewa ule mkataba, wewe unausaini kama kuusaini, kwa maana kwamba unaupitia vipengele, unakuta tayari wewe kuna vipengele ambavyo vinakubana, lakini kwa sababu unakuwa una uhitaji wa kile chombo, unajikuta umeingia kufanya ule mkataba tofauti na makubaliano ambayo wewe ungekaa na bosi mkaandika ule mkataba kwa maandishi, kwa kujadiliana kwamba hiki kipengele ni cha kwangu, hiki kipengele ni cha kwako bosi, kwa maana kwamba mkataba unatakiwa ubane pande zote mbili, umbane bosi na umbane pia dereva anayokimiliki chombo. Lakini asilimia kubwa sisi mabosi tunaowapata wengi ni maskini, cha kwanza. Kwa maana kwamba anataka ule mkataba ukubane wewe dereva, kwa maana kwamba hata ukifeli kidogo apate jinsi gani ya kunyang'anya chombo, apate na jinsi gani ya kumkabidhi mtu mwingine. Kwa hicho ndio kinachotubana sana.
Tunachokubaliana hapa ni kwamba nyie huwa hamna mikataba, si ndio? Yaani huwa mna makubaliano ya upande mmoja. Maana bosi kasema hapa kwamba mikataba ni pande mbili, si ndio? Makubaliano ya huku na huku. Lakini kwa maelezo haya niliyoyapata hapa ni kwamba hakujawahi kuwa na mkataba, ila kuna fomu ambayo wewe unatakiwa usaini kama dereva, si ndio maana yake? Kwa hiyo hiyo ndio challenge ya kwanza tulionayo kubwa.
Kwa sababu kama tungekuwa tuna makubaliano, makubaliano huwa ni pande mbili. Kama tungekuwa tuna mikataba, mikataba huwa ni pande mbili. Sasa sijui kwamba mabosi zenu huwa wanawaleteeni tu mikataba mna sign au mnafikaga kwenye ofisi za wanasheria. Labda mtu anisaidie hapo. Huwa mnaandikiana wapi hiyo mikataba au mnasainia wapi?
Mara nyingi unakuta bosi kama bosi anakuletea mkataba, unaupitia, unausoma kulingana na shida ulizonazo, inakupelekea unakubali, kwa sababu unakuwa na malengo ili ufanye kazi uje umalize.
Sasa mnaona kwamba kumbe mnaletewa mkataba, hamuandai mkataba. Sasa mimi leo niko hapa kuwapa kwanza somo ya maana ya mkataba. Nashukuru kwa nimepata tafsiri nzuri ya mkataba. Mkataba jamani ni makubaliano, sawa? Mkataba ni makubaliano ya pande mbili. Na unaposema makubaliano ni kwamba mikataba haifanani. Sababu makubaliano yako Mwarabu yuko wapi? Makubaliano ya Mwarabu hayawezi kufanana na makubaliano ya mwenyekiti, si ndio? Na makubaliano ya bosi wa Mwarabu hayawezi kufanana na makubaliano ya bosi ya mwenyekiti. Sasa kama mkataba unaandaliwa huko unakuja kusaini, tafsiri yake ni kwamba sio makubaliano yako yaliyoandikwa pale ambayo umesaini. Kwa kawaida ili mkataba uwe halali, mkataba wote, sio tu wa bajaji, mkataba wowote hata wa ndoa, ni lazima kwanza kuwa kuna mtu ambaye anatoa wazo la kufanya kazi. Kwa hiyo lazima kuwa kuna mtu anayeanzisha mkataba na kuwa kuna mtu anayeitika mkataba, alafu ndo kuna makubaliano. Kwa maana gani? Kwamba nyie sasa, wewe na bosi wako mnatakiwa muongozane pamoja. Baada ya kukubaliana, mnaenda sehemu husika, mnaandika mkataba mkiwa pamoja, sio unaletewa fomu unafanya nini, una saini. Sasa mimi nadhani kosa kubwa linalotokea hapa kwetu sisi Katavi kwa ujumla ni kwamba nyie mikataba hamuandai, mna saini tu, yani mna saini fomu, kitu ambacho ni kosa kubwa sana, kwa sababu mwisho wa siku ukisaini, sisi kisheria tunaamini yale ndiyo uliyopanga wewe, yani hamna mtu amekuamulia. Lakini kumbe wewe inawezekana ulifanya vile mara ya kwanza ukiamini kwamba inawezekana, na ndio inavyotokea kwamba 20,000 kwa siku inawezekana. Ukishaingia sasa mzigoni ndio unagundua da, kumbe mimi uwezo wangu ni 15,000, kwamba kweli napata 25,000 ila matatizo yangu ya familia ni makubwa kuliko ya nani? Ya Rama, au matatizo yangu ya familia ni makubwa kuliko ya Majaliwa. Umeona? Kwa hiyo unajikuta umeingia mkataba sawa sawa na Meja, kumbe wewe uwezo wako sio sawa sawa na Meja. Mwenzako labda ana shughuli nyingine mjini. Kwa hiyo yeye kuingiza 25,000 kwa siku ni rahisi, kwa sababu ile 25,000 yote yeye anapeleka kwa bosi ili awahi kumaliza mkataba, maisha yafanye nini? Yaendelee. Wewe wakati huo ndo unategemea bajaji hiyo hiyo ufanye maisha na ufanye nini, umpelekee bosi. Sasa mtafanana. Kwa hiyo lazima hata makubaliano yenu yawe nini? Yawe tofauti. Mkataba ni ule uwezo wako wewe na matakwa ya bosi wenu pale mnapokutana katikati pale. Huo ndo tunauita nini? Mkataba. Sasa labda niulize tena swali jingine ili mnisaidie na mimi. Mmesema kwamba mara nyingi unakuta mkataba mna saini, mnaletewa mna saini. Ni kwa sababu labda kuna standard fulani ambayo mmejiwekea kama bajaji wa Katavi au wa Mpanda kwamba utaratibu wa malipo ya bajaji kwa bosi ni shilingi fulani, au uoga tu inatokea tu kwamba mnafanana bei za kulipa kwa mabosi?
Niseme tu kwamba yani kiwango ambacho kinaeleweka kwa sisi watu wa Katavi tunajua kabisa moja kwa moja bosi anapokupa chombo kiwango ni shilingi 20,000. Lakini bado vile vile kwenye mkataba kuna makubaliano sasa pale yanakuja pande mbili. Kuachana na makubaliano ya maandishi. Kuna makubaliano kwamba kuna bosi mwingine ananunua chombo chake labda kipya, anapiga hesabu kwamba nimenunua milioni 10 labda na 800,000. Chombo changu hiki nimpe huyu mtu akafanye kazi kwa muda gani? Cha kwanza kwa sababu unataka kuangalia ni muda gani unachofanya kazi na kile chombo. Kama ni miaka 2, unajua kabisa kwamba miaka 2 nitapeleka kwa shilingi 20,000 20, gharama yangu itakuwa imesharudi na vile vile atakuwa amepata faida. Kwa hiyo je, na wewe dereva unachokiangalia kwamba nikipiga miaka 2 nikipeka 20,000 20, chombo nitakitunza kitakuwa katika hali gani ya usalama? Kwa hiyo kwa maana kwamba maximum ni 20,000, japo kuna wengine wanapeka mpaka 25,000 kulingana na jinsi walivyoandikiana katika mikataba. Lakini bado kinachokuwa kinatukosi, tunarudi pale pale kwa hususan upande wa mabosi, kwamba mabosi wengi kwanza wanakuwa na ile hali ya tamaa. Kwamba wanajua mtu anapoenda kuomba kazi kwake ni tayari yule mtu ana shida. Kwa sababu mimi naamini hata bosi anapotoa chombo, anaponunua chombo akampa dereva, naye pia bosi ana shida. Ndio maana amenunua chombo anampa dereva ili amtafutie fedha. Lakini asilimia kubwa sisi tunachukua mikataba, unakuta kama tulivyokuambia kwamba mkataba umeshajazwa.
Kwa maana kwamba unapewa bajaji, unajua matengenezo yote wewe ni ya kwako. Ukipasua tairi leo hii lazima utanunua. Na ndio maana vijana wengi wa Mpanda unakuta wengine mikataba wanashindwa kwa sababu anapewa chombo anakitumia, mwisho wa siku tairi zimekwisha, hajapata fedha. Kama hajapata fedha anakuja tena kwako bosi. Bosi, mimi bwana tairi zangu zimeisha, kwa hiyo sasa sina fedha, naomba uniazime fedha. Anaazimwa tena fedha, anaenda kuongeza mkataba. Kwa hiyo bosi pale anachokiangalia kwamba mkataba wangu tulikubaliana vipi. Kwa hiyo ndio kinachokuwa kinatukosti sana.
Kwa tafsiri hiyo ni kwamba ukiacha kwamba mnaletewa fomu mjaze, lakini pia kuna kipengele kimoja ambacho ndo huwa kinasumbua cha matengenezo ya bajaji. Sawa, labda niulize tena swali hapo hapo kwamba mnapokuwa mnaendesha gari, mnapoendesha bajaji bado mko kwenye mkataba, bajaji huwa inakuwa ni ya nani?
Kawaida ambapo tumezoea sisi madereva, tunapokabidhiwa bajaji kwa maana ya mkataba, bosi anaenda kununua bajaji, mnakwenda kufunga naye mkataba, 90% naweza nikasema bajaji anayoimudu ni dereva kwa gharama zote na kwa matengenezo yote. Ingawa pale bajaji inabaki kuwa ni mali ya nani? Ya bosi, kwa sababu ndo mwenye vielelezo vyote na viambata vyote vya nini? Vya ile bajaji. Kwa hiyo itakuwa mali yako endapo utakuwa umefanyaje? Umemaliza ule mkataba. Ila kwa muda huo inakuwa ni chini ya dereva kwa maana gharama zote za bajaji. Sababu bosi mnapofunga naye mkataba, makubaliano mlioyapanga pale, yeye anachosimamia pale ni yale makubaliano mlioyaweka pale, mliokubaliana. Gharama zote, matengenezo yote, kila kitu kinamhusu ni dereva tu. Bosi hahusiani na chochote pale. Yeye kashakukabidhi bajaji yake, unatakiwa utekeleze kile ambacho mmekubaliana.
Na wakati mnakubaliana hivyo, yaani wakati mnakubaliana kwamba matengenezo yote yawe juu ya dereva, wewe wakati huo umeshaijaribu bajaji au unakuwa ndo unapewa yani kwa mara ya kwanza?
Ndio. Bajaji inakuwa ni mpya kutoka dukani.
Inakuwa ni mpya kutoka dukani.
Ingawa kuna zile ambazo zinakuwa zimeshatumika. Sababu unapoenda kuchukua mkataba lazima uikague hii chombo. Tunachukulia zile chombo ambazo zimetumika, lazima uikague, ila zile ambazo ni mpya ile inakuwa moja kwa moja imetoka imefungwa dukani unakabidhiwa.
Sasa na swali lingine tena linakuja hapo. Kwa nini ukubali kubeba msalaba ambao hujui umekatika wapi? Yaani kwamba wewe unapewa bajaji hii ina matatizo gani? Kwa nini unakubali kuwa matengenezo yote yawe juu yako wakati bajaji bado inatoka?
Tunakuja pale pale sawa, ndugu mwanasheria. Asilimia kubwa kinachotukosti sisi, kama kuna ndugu washatangulia kusema hapo, kinachotukosti sisi ni uwezekano wa kupata kazi. Kwa leo hii ukiambia bajaji hii hapa na ukapewa sheria 1 2 3, kwa haraka haraka unaweza kusema unafanyaje, unazimudu. Lengo ni nini? Ni kupata ile kazi, ndio kubwa zaidi ambayo linatukosti.